Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na bwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Na jioni ya leo ya tarehe mosi mwezi wa tatu mwaka 2019, siku ambayo Watanzania wengi sana wana majonzi baada ya kumpoteza mmoja wa tasnia ya habari, namzungumzia Ruge Mutahaba ambaye ameingia leo hii kutokea nchini Afrika Kusini. Sambamba na hilo lakini kuna taarifa nyingine ambayo imetoka jioni jioni kabisa majira saa 11 12 hivi kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo mwanasiasa mkongwe Tanzania Edward Ngoyai Lowassa, ambapo mwaka 2015 aliondoka CCM na kuelekea CHADEMA baada ya jina lake kukatwa, lakini mwaka 2019 rasmi ametangazwa kurejea katika chama chake mama, akidai amerudi nyumbani. Wewe kama Mtanzania wa kawaida, kama mwananchi wa kawaida, unazungumzia vipi hili ukianza kujitambulisha jina lako?
Kwa majina mimi naitwa Agai Sheyo. Kuhusu swala la bwana Lowassa kurudi CCM, mimi sidhani kama ni jambo geni, kwa sababu ilionyesha wazi hata kipindi anahama, alihama kwa sababu tu alikuwa anataka kwenda kupata urais, lakini kwa swala la kurudi tena CCM, yule alikuwa ni CCM damu, na alihama kule kwa sababu tu alikosa nafasi ya kutaka kugombea urais, lakini angepata asingehama. Na mimi nahisi kikubwa kilichomfanya kurudi huku ni kwamba alikuwa bado yeye damu kwanza ya bwana Lowassa ni CCM, original yake ni CCM, na alikuwa ni waziri mkuu kupitia CCM. Kwa hiyo ukiniambia kwamba ahame moja kwa moja kwenda chama kingine ni swala ambalo sidhani kama lingewezekana, na ili kutokea mimi nilijua litatokea tu, isingeweza kuvumilika kukaa kule CHADEMA.
Unafikiri Lowassa kwa kurejea katika chama chake cha awali ama chama cha zamani CCM itadhoofisha kwa namna moja ama nyingine upinzani hasa CHADEMA kwa ujumla wake?
Hilo ni jambo linaloeleweka hata kwa sasa hivi. Upinzani kidogo sasa hivi umetetereka. Kwa hata yeye alihama, sio kwamba alihama kwamba aliona upinzani una nguvu, alishaona kwamba upinzani umeshaisha. Sasa kwa nini aendelee kubaki kule? Kwa actually upinzani sasa hivi naona kabisa kama vile umetetereka.
Kwa unavyotazama kwa haraka haraka, baada ya Lowassa kutoka CHADEMA na kurudi CCM, hii inaleta taswira gani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, yani mwakani?
Mimi nahisi kwamba hii kwa upande wa CCM inawarahisishia wao, kwa maana kwamba haitakuwa vigumu kwa wao kuanza kupambana na vyama vingine, kwa sababu actually vyama vingine vitakuwa tayari vimeshaisha nguvu, na kule alienda yeye ndo alipeleka kule, aliongeza nguvu, ametoka kule kwa nguvu ishapungua. Kwa hiyo CCM wataendelea kuwa na nguvu, otherwise labda vyama vingine ndio watumie njia mbadala.
Tuje moja kwa moja kwenye point. Kwa Lowassa kurudi CCM inatuchanganya sisi wapiga kura. Umeona? Sasa hapo naamini ya kwamba kwa nchi kama ya Tanzania sio nchi ya vyama vingi. Na kwa namna yote kwamba chama alichotoka Lowassa hakitokuwa tena na nguvu kama ilivyokuwa kwa kipindi kilichopita. Kwa hiyo kwa sasa tutegemee kabisa kwamba hii nchi itaendelea kutawaliwa na chama tawala, sio nchi ya vyama vingi tena. Kwa sababu hata ukiangalia kwa sasa hivi alikotoka kwenye kile chama bado kina mgawanyiko. Ukiangalia kiongozi wake bado manake sasa hata wananchi wapiga kura wao wanakuwa hawana imani na chama. Kwa maana hiyo mpaka sasa Lowassa ameshavunja nguvu ya kile chama.
Kwa kutoka CHADEMA kurudi CCM, mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mtaa, mwakani uchaguzi mkuu. Unafikiri CCM itapata urais zaidi mwakani na mwaka huu katika serikali za mitaa? Lakini pia unafikiri CHADEMA wamedhoofishwa sana katika kuhama huko?
Ya, ni kweli kwa serikali za mtaa kwa kipindi hichi Lowassa ataleta nguvu kubwa sana, na ninaamini kabisa watachukua serikali za mitaa na hata kwenye uchaguzi mkuu, hilo sio la kupinga kabisa.
Tuambie nini mtazamo wako, Lowassa ametoka CHADEMA amerudi CCM, kama mwananchi wa kawaida, mtazamo wako ni nini katika hili?
Mimi kwa mtazamo wangu nilivyoona Lowassa kutoka CHADEMA akaingia CCM kama vile ushirikiano ya kafata chama chake cha mwanzo, kwa sababu yeye ndio kaanza huko, kaanza CCM kaingia CHADEMA. Kwa na isitoshe kaangalia uongozi wa CCM aliokuwa anautaka yeye ndio namna ndivyo umeenda, ndivyo umepelekwa na CCM, ndio umeongozwa, ndio alichokuwa akitaka basi kimetimia, ndio kaamua arudi CCM.
Kuondoka kwa Lowassa CHADEMA na kurudi CCM Kunaleta tafsiri gani katika uchaguzi wa mwakani? Unafikiri CHADEMA watakuwa na nguvu kama ile ya mwaka 2015?
Nguvu au tukua nayo kwa sababu mkubwa ndio tulikuwa tunamtegemea. Kwa hiyo kashakimbilia kule, kasharudi kule, na sisi na CHADEMA wengine watamfuata huko huko.